Nikukaribisha kwenye matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma, na huu ni mkutano wa waandishi wa habari na vilabu vya Dodoma Jiji ambao watakwenda kucheza na Yanga hapo kesho katika mchezo namba 221 mzunguko wa 28 wa ligi kuu ya NBC. Na hapa tutapata nafasi ya kusikiliza maandalizi ya vilabu vyote viwili kuelekea mchezo huo, lakini pia tutapata nafasi ya kusikiliza maandalizi ya ujumla kuelekea mchezo huo kutoka upande wa shirikisho. Kwanza kabisa namkaribisha mwakilishi wa upande wa Dorefa ambaye yeye atatuambia mchezo wa kesho maandalizi yakoje na mchezo utachezwa muda gani. Kisha tutakaribisha wageni Yanga ambao wao watatueleza kwa ujumla maandalizi yao ya mchezo wa kesho, na baada ya hapo tutasikiza Dodoma Jiji, lakini pia tutapata wasaa kusikiliza maswali kutoka kwa majopo ya waandishi wa habari ambao yapo hapa ukumbini. Karibu.
Asante. Kwanza niwakaribishe wanahabari kwenye mkutano huu, lakini pia niwape brief kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa mzunguko wa 28, mchezo namba 221 utachezwa kwenye dimba la Jamhuri hapa Dodoma majira ya saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo wadau wa soka waweze kufika kwa wakati. Tiketi tayari zimekwisha kuanza kuuzwa, kwa hiyo wakati huu uwe fursa kwao kwenda kukamilisha jambo hilo.
Na asante sana, hayo ni maandalizi kwa upande wa shirikisho, na sasa tutakwenda kuwasikiliza Yanga ambao wao watatuambia wamejiandaje kwa mchezo wa kesho. Tunaye kocha mkuu Miguel Gamondi. Coach, welcome to Dodoma. Congratulations, you have already won the trophy for this season, and now you are going to face Dodoma Jiji with 3 games on your hands. Tell us about your program in preparation.
Good afternoon. Thank you very much for the welcome. And at the beginning, I want to say asante sana to our wananchi. They receive us. They give a very warm welcome from the airport to here. And the preparation is like always. We don't have too much time to do training session and something like that. But today we will do the last one and we'll be ready for to play tomorrow.
Asante sana, huyo ni coach, lakini kwa upande wa wachezaji tunaye mchezaji mwenye ushawishi Dennis Nkane, yeye atazungumza kuelekea mchezo huo, wao kama wachezaji wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo wa kesho. Karibu sana Dennis, na uzungumze na vyombo vya habari vilivyoko mbele yako.
Habari zenu sasa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo. Kikubwa sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kikubwa tupo tayari, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Huyo ni Dennis Nkane, na kwa sasa tumesikia maelezo kuhusu maandalizi kwa upande wa Yanga, na tunakaribisha sasa maswali kutoka kwa waandishi wa habari wakielekeza kwa upande wa Yanga, na tutapata majibu. Na utaratibu tunaweza tukakusanya maswali matatu kwa wakati mmoja na kisha yatapata majibu, na kama kutakuwa na maswali mengine basi tutaendelea tena. Karibuni.
Coach, you have games back to back, and as you said, you don't have time to have enough preparations. Fans still want to be happy with positive results. How do you prepare your team and keep up with this timetable that seems tough for you?
Thank you very much. Not only fans want to keep up. We are the first one. We want to keep up a good result. Every single coach in the world, they prepare a game for to win. Obviously, there are different conditions. We are no more under pressure for to compete for the league, but we take very serious. And for sure, tomorrow we'll give opportunity to play some player who didn't get enough time during this season, and it's a good opportunity to prove they are in the high level for that, and for sure they will try to do their best to win the game. We respect the other team. Last time when we played with Dodoma was difficult. All the games in the last part of the season, they will be difficult, but we have confidence in our Players and our style to play, and we will try enjoy the game and of course to try to get 3 points.
Wachezaji mmepata michezo ya back to back na mchezo wa mwisho uliocheza ulienda zaidi ya dakika 90 kama tulivyozoea. Mnataka kutuaminisha kuelekea mchezo wa hapo kesho ni kwamba mmefanya recovery ambayo itawafanya muweze kutoa ushindani dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu tunafahamu Dodoma Jiji hayuko kwenye eneo zuri, atawapa mchezo ambao ni tough ili at least aweze kuondoka na chochote kitu kujinusuru kwenye hatua ya msimamo.
Kwanza kabisa kutokana na aina ya mchezo wenyewe husika, sitaki kuongelea sana kuhusiana na michezo iliyopita kwa sababu inategemea na game plan ya mwalimu wetu, lakini pia game plan ya wapinzani tunaokutana nao, ndio muda mwingine inapelekea kuta matokeo yanakuwa namna hiyo magumu kutokana na aina pia ya viwanja ambavyo tunacheza. Lakini kuhusiana na mchezo wa kesho, kikubwa tunafahamu Dodoma wana timu nzuri, wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri, lakini pia sisi tuna kikosi pana, tuna mwalimu mzuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunaamini pia ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa katika aina zote kuhakikisha kwamba tunapambana ili kupata matokeo.
I want to know how you receive, I mean, to be, you named it to the particular match as a Gamondi Day. How your comment about that, please?
Thank you very much for congratulations. Of course, always is good to receive a recognition for the club, for the fans, but it's not personal to me. Behind me, there are a very good, very, very good group of persons who work, starting for the technical bench, all the technical staff, and a lot of people who work in the medical staff, in the administrator, the people who work in the office, who work in AVIC. All these people make possible the success of the club. Me maybe is the people, the person who get the decision, who put the ideas, but without them, I cannot do nothing. I think it's all about them, and I don't receive individual this situation today. I think it's a homage to all the people who work with us in the club. Thank you. It's a good question. I have a big experience. I work in, I don't know, 8-9 countries in Africa. This year was discovered Tanzania. Always I want to discover East Africa. I think Tanzania football is growing up. I think it's very important, maybe the development, first to the coaches, help to the coaches to develop, give possibilities to work well. Secondly, I think we lack here a good extractor for the youth development. And finally, I would like to consider the infrastructure, right? To have a good pitches to make better the work for us as a coaches, for the players develop. But I think that in Tanzania there are a huge potential players. Technically, they are very good, physically as well, and very good discipline. I think what the foreign people, the foreign players who come into added something else is important, because the local player, they can grow, the youth, they can grow. But this is not competitive. Maybe now there are 3 teams who are up on the level. I think it's about the budget, a lot of things. It's a big gap between the, hopefully year by year, the other team growing up, and the league will be more competitive. And us as a coach, we need to work very hard and to give very good player even for the national team. Yeah. This season, Tanzania qualified for the African Cup of Nations, play, 2 teams play in Champions League, qualify for the quarterfinal. This is showing the growing up, but I think still a lot of work In front to do. But I'm very positive, very optimistic, and probably Tanzanian League should be in the 5-6 league in Africa, and what is very good, and hongera sana, but I invite everybody to work hard to improve, because maybe you don't realize the potential you have. And it's very important the press, the journalists, improve a lot. Not only criticize small things, criticize good for the game, help us as a coaches to improve, and the players, and for sure in medium term, I think Tanzania will be a potential in the African football.
Asante, nashukuru. Sisi kwa upande wetu Dodoma Jiji tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri kukabiliana na Yanga. Unajua unaenda kucheza na Yanga. Yanga ni timu nzuri na ni mabingwa. Kwa hiyo tunajua namna gani kwenda kushindana nao. Bahati nzuri tumewafuatilia, tumewaona na tunakutana nao hii mara ya tatu. Tulikutana nao raundi ya kwanza walitufunga, tukakutana nao katika mechi ya robo finali, lakini tunaenda kukutana nao mara tatu katika msimu huu. Kwa hiyo tunajua namna gani tunaenda kucheza nao. Kwa hiyo tunawaomba sana mashabiki wetu wa Dodoma, mechi iko nyumbani, sisi tuko nyumbani, waje kwa wingi, na nafikiri huu ndio mechi yetu ya mwisho ya msimu ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje watusupport, watupe nguvu, kwa sababu ndio mechi yetu ya mwisho kucheza nyumbani. Kwa hiyo tunaomba sana waje kwa wingi, watupe nguvu, watupe moyo. Tunajua hatupo kwenye nafasi nzuri, lakini tunaomba sana mashabiki wetu waje kwa wingi, wape nguvu wachezaji. Imani yangu tutakwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho. Asante.
Habari za mchana. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama kwa niaba ya wachezaji wa Dodoma Jiji tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, na nina imani kubwa sana kesho kama sisi wachezaji, najua tunaenda kucheza na timu ambayo ishakuwa bingwa, kwa hiyo lazima pressure itakuwepo, lakini kwa upande wa wachezaji wenzangu tutaingia kwa ajili ya kutafuta pointi tatu katika mchezo huu.
Asante. Nianze na swali lako la kwanza kuhusiana na magolikipa. Wale wote ni magolikipa wetu. Tunaye Dani Mgore, tunaye Mohamed, lakini tunaye pia Aaron Kalambo. Na mara nyingi tunapanga timu kutokana na aina mpinzani ambaye tunacheza naye. Kama ulivyosema, ukiangalia mwanzo wa ligi tulianza Dani Mgore, alifanya vizuri sana. Lakini baadaye Mohamed Kala alipata nafasi akafanya vizuri. Lakini kuna muda Aaron Kalambo ni golikipa ambaye ana uzoefu, amecheza national team, lakini alishawahi kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo kuwepo na golikipa mwandamizi, na ndio maana unaona performance ya vijana wadogo kama kina Mohamed Kala, wakina Dani Mgore wako na kaka yao ni senior. Kwa hiyo lakini tunapanga kutokana na uhitaji wa mechi. Mfano mechi iliyopita tulienda kucheza na Simba. So ukiangalia mechi ya Simba jinsi tulivyocheza, Simba the way walivyokuwa wanacheza nyuma ni tofauti na sasa hivi. Mpira wao mingi walikuwa wanapiga mipira mirefu, walikuwa wanategemea wana masenta forward warefu, wanatumia sana mipira mirefu. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia katika mechi ya Simba, ukiangalia nafasi ambazo wamezitengeneza Simba ambazo zilikuwa zina hatari goli kwetu, ukiachia goli ambao wamefunga, lakini mipira mingi golikipa wetu Aloni alikuwa mrefu, alikuwa anakwenda juu, alikuwa anaweza kuicheza, lakini pia alitengeneza hali ya utulivu katika safu yetu ya ulinzi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba tunapanga timu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye. Lakini ukiachilia hivyo, unasema kwamba tunao masenta forward Aloni Kalaka, tunaye Arnold Jabiri, tunaye Yasin Mgaza, Hassan Mwaterema. Pia the same approach yetu tunaangalia na aina mpinzani ambaye tunakutana naye. Kuna muda tunacheza na top mmoja, tunacheza na mawinga wawili, lakini kuna muda tunacheza na top wawili kutokana na uhitaji wa mechi. Hauwezi ukaenda kwenye approach ya game bila kumwangalia mpinzani wake. Kwa hiyo tulivyokutana na Namungo ni tofauti na tulivyokutana na Tanzania Prison. Lakini tulivyokutana na Tanzania Prison ni tofauti labda tulivyokutana na Simba. Lakini pia the same katika mechi ya kesho ya Yanga. Yanga na mechi iliyopita ni mechi tofauti. Kwa hiyo approach yetu itakwenda kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunamuona. Nikirudi katika swali lako brother, mechi iliyopita na Yanga, of course Yanga walitumia sana pembeni, si dominate katikati, lakini pia hata huko pembeni tulijaribu kuanza na mawing back ambao Emmanuel Martin wakina Anderson ni watu ambao walikuwa wana kasi, wana uwezo wa kucheza na mawinga kuweza kuwazuia wasitengeneze nafasi. Kwa hata aina ya goli ambazo wamezipata uliona kuna mistake ambayo tumefanya. Kwa hiyo tuliwastadi vizuri, lakini kama ulivyosema, alivyosema mwalimu, of course mchezaji ambaye hapati nafasi Yanga Ni tofauti na mchezaji ambaye anacheza Mtibwa au anacheza labda Dodoma Jiji. Kwa hiyo wale Yanga ni Yanga. Kwa hiyo sisi tunaenda kukabiliana na Yanga kwa aina yoyote ya mchezaji ambaye atakayekuja tutakwenda kukabiliana naye. Na hata hao ambao unafikiri unaweza ukawabeza ukaona kawaida kwa sababu hawapati nafasi, lakini sisi tunaheshimu, ni wachezaji wa daraja la juu, na ndio maana walitoka timu ndogo wakaenda timu kama Yanga. Kwa hiyo sisi tunakwenda kukabiliana na mpinzani Yanga, ndio maana unakuta benchi lao lile lile, wachezaji wao wote ni wa Yanga. Sisi tunaenda kushindana na Yanga. Kikubwa tu of course ni mechi ambayo itakuwa na pressure. Na mtazamo wa game ukiangalia, Yanga amechukua ubingwa, lakini timu kubwa mara nyingi kuna watu binafsi wenyewe yani wana malengo yao binafsi. Mfano kuna mfungaji bora, lakini ma defenders hawapendi kuruhusu, lakini goalkeeper pia naye anataka kutoka na clean sheet, lakini pia hata walimu nao wanacheza kwa ajili ya keep record. Kwa hiyo sisi tunajua tunakwenda kushindana na mshindani ambaye ni mshindani mgumu ambaye ni Yanga. Kwa hiyo kikubwa kesho tutakwenda kukabiliana nalo. Bwana mkubwa, swali lako kidogo.
Nzuri,
Akirudie swali. Nimesema kwanza mdeclare interest.
Ah, oh, yes.
Mimi ni mshabiki, labda tuseme namba moja
Yeah.
kitu cha tofauti.
Katika mechi ya kesho.
Maanake tunajiandaa, lakini mwisho wa siku
Hizi ni mechi tofauti. Kwanza mechi special. Hata sisi walimu, kila mchezaji anakuwa na hamu ya kucheza. Yaani automatically and psychologically atakayepata nafasi anakuwa na spirit kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu inatusaidia. Vitu vikubwa ambavyo tunaviangalia kwa wachezaji, kuwaweka sawa tu kisaikolojia, kuwapunguzia pressure, kwa sababu hata wewe umesema umedeclare interest, wewe ni mwandishi lakini ni shabiki wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kuwa una pressure kuiona Yanga, sio? Kwa hiyo hata na sisi kwetu inakuwepo. Kikubwa tunachokifanya tuna control your pressure, tunakwenda kucheza vizuri. Lakini bahati nzuri sisi Dodoma Jiji ukiachilia timu zote ndio timu pekee ya ligi kuu ambayo ime performance yake, ukiangalia michezo yetu yote ya timu kubwa, sisi ndio tuna at least tuna control, tuna perform. Hatufungi magoli mengi, lakini pia tuna dominate game. Kwa hiyo imani yangu kama tunaweza kudominate game na Yanga tunapoteza dakika za mwishoni. Kwa hiyo imani yangu kama tutafanyia kazi baadhi ya marekebisho tunaweza kwenda kupata pointi tatu. Ukiangalia performance yetu ya michezo yetu na Simba home and away, ukiangalia na Yanga home and away kuanzia FA hadi ligi, ukiangalia msimu uliopita tumekuwa na performance nzuri. Kwa hiyo sisi lengo letu kesho kwenda kuendeleza kile ambacho tulikuwa tunakishindwa kukifanya ni kitu kidogo sana compare na timu za wenzetu. Kwa hiyo imani yangu tumejiandaa vizuri, kesho inshallah tutakwenda kupata matokeo.